Tumekosa kauli moja ya kutoka kwa ajili ya Simba yetu. Chukulia mfano tulioko hapa leo. Waliokuwa hapa leo wamekuwa wafia timu, lakini kuna wengine wanajiita wafia timu leo wamekimbia hapa kwa sababu sio wafia timu, ni wafia matumbo yao. Kwa nini nimesema ni wafia matumbo yao? Mfano nikijichukulia kama mimi mwenyewe, sio kwamba sina nafasi ya kuweza kufia tumbo langu kupitia Simba. Ungenikuta mimi sasa hivi nikiwa uwanjani na beji ile wanahitaji free pass, eh?
Yes.
Ungekuta na free pass hapa kwa heshima nilionayo, lakini nilisema hicho kitu kwangu hapana, sababu nahitaji kuitumikia, kuichangia Simba kwa hali na mali. Lakini wale waliokuwa na free pass za kuingia uwanjani, wale wenye kuweza kusafirishwa mahali popote wakaenda bila kujali mifuko yao, maana kuna wengine tunawafahamu tukiwa safarini, hata ukila chakula wanaingiza mkono nao waonje kwa hali walizonazo. Ukiona hapo posho imechelewa, leo hawako hapa. Hii imeifikisha Simba leo mahali ilipo.
Sasa
Simba imefika mahali ilipo. Kuna siku, kuna baadhi ya waandishi hapo walinioji, nikawaambia Simba imepozwa na njaa za wanasimba. Simba imekosa kitu wanakiita research ya maana kwenye kupata viongozi wa Simba. Simba imeingia kwenye siasa ambazo wenzetu Yanga mnavyowaona, Yanga wako kwenye siasa mpira. Sisi tumekubali kuingia kwenye siasa mpira. Mkitaka kuangalia mifano ya karibu, mwaka 2021 22 ambao tulisogezewa mechi yetu na Yanga, tulisogezewa lisali moja kwa sababu masaa mawili kwa sababu ya rais kuja kuhudhuria ile mechi. Yanga waligoma, hawakujali aliyetakiwa kuingia kwenye ile mechi ni nani. Ile mechi ikaahirishwa, hawakunyang'anywa pointi, na mechi ikaja kwa ujinga wetu na sisi tukakubali, tukaja tukacheza mechi, tukapata tulichokipata, tukapumzika tuli, tukasubiri msimu mpya. Tumekwenda, maisha yanasonga. Mimi sasa hivi naitafuta miongo sita ya maisha yangu duniani, lakini sijawahi kukutana na mateso yaliyopitiliza kama mateso ya miaka hii. Napigiwa simu mimi na bwana mdogo, ananiambia hii ni back to back miaka 10. Mimi nikaona kwamba ananitania. Akiniambia ni back to back miaka 10, mimi nilichukulia kwamba ananitania. Lakini mitatu tayari.
Minne tayari.
Minne.
Yeye ana mitatu.
Ana mitatu.
Yeye ana mitatu. Wakati ananipigia ndo ameingia, yeye ana mitatu. Mitatu tayari. Kuna saba inakuja. Na hii saba inayokuja hatuna njia ya kuikwepa kwa uongozi tulionao. Hatuna njia ya kuikwepa kwa uongozi tulionao, kwa sababu haiwezekani. Mwaka wa kwanza umegongwa, tasema bahati mbaya. Mwaka wa pili umegongwa nje ndani, tasema bahati mbaya. Mwaka wa tatu umegongwa, tunapanga timu. Mwaka wa nne, msimu wa nne unagongwa, tunapanga timu. Jamani, tumeshakuwa zoefu. Tumekuwa zoefu. Na sasa hivi tunapigiwa simu, tunakwenda wenyewe kugongwa. Niseme nini sasa? Tunapigiwa simu, tunakwenda wenyewe kugongwa. Ni maneno mazito lakini yenye uhalisi, yenye uwakilishi. Nikisema tunapigiwa simu tunakwenda kugongwa. Tumesubiri mechi ya juzi tarehe 8, wametufanyia figisu figisu, mechi ile ikaahirishwa. Wakasema hatuchezi, hatuchezi asilani abadani. Wenzetu sasa, mpaka mzee wa kule kijijini kwetu Upareni kule Usangi juu Kiriche pale, maana mimi ni Mpare, pale Usangi juu Kiriche pale kwenye mizizi yangu, amesema hatuchezi. Mtoto mpenzi wa Yanga wa pale juu Kiriche pale Usangi amesema hatuchezi, kwa kauli za viongozi. Lakini sisi tuambianeni hapa tulipo mbele ya waandishi wa habari, Wangapi walikuwa wanasema hatuchezi na wangapi walisema tunacheza? Ukimuuliza mtu anakuambia kuna mkono wa rais. Hatujakataa, rais ni wa nchi, rais sio mpira. Mimi nitaendelea kupinga kila siku. Nitaendelea kupinga kila siku. Rais ni wa nchi, rais sio wa mpira. Rais mama yetu yule tunamkubali, lakini naye ana timu yake. Naye ana timu yake. Na nina wasiwasi timu yake ni Yanga. Japo hataki kutueleza timu yake ni Yanga. Ndicho alichokuja walivyoitana pembeni, akaenda Mangungu na watu wake wakakubali kucheza. Hakuna dabi iliyofanyika kipumbavu kama hii. Mimi nasema Dr. Mo alipotoka kutoa maoni itakuwa kama narudia maneno yake. Sijawahi kushuhudia dabi ya kijinga kama dabi ya sampuli hii. Ile dada pale alishanifuata akaniuliza, nikamwambia dabi hii mimi sijawahi kuiona. Nikamwambia dada, wewe umri wako tu ulionao ulivyoanza kutambua mpira, umesha kushuhudia dabi kama hii? Hakupata majibu. Huyu bwana alishanipigia redio simu, nikamjibu, nikamwambia sijawahi kuona kitu cha kijinga kama hichi. Na baada ya bwana kunipigia simu, alikuja mtu wangu wa karibu ndani upande wa pili, akanambia nimetumwa nikuambie kwamba punguza maneno kwa sababu hii imetoka wapi? Amri imetoka juu. Mimi nikamjibu tu nikamwambia kama amri imetoka juu nitakuwa nipunguze maneno, basi nitaongea kwa staili ya uwezo wangu, lakini kwa kuwa sijamtukana na mtu, sijavunja sheria ya nchi. Sasa mimi leo niko hapa nataka niulize swali moja kwa Mheshimiwa Mangungu. Ameachia mara ya kwanza tumetendwa, mara ya pili tumetendwa, mara ya tatu tumetendwa, mara ya nne tumetendwa. Anajifikiriaje? Anaumiaje akiwa kama kweli kweli yeye ni mwana Simba, kweli yeye ni mfia timu, kweli watu walimpa kura kwa ajili ya kuiongoza Simba, anajifikiriaje? Amejitathmini vipi? Mimi ningekuwa ndio sasa hivi ndio mwenyekiti wa Simba, saizi ningekuwa niko nje ya geti. Ndio maana mimi siwezi kugombania hata ujumbe wa nyumba kumi, kwa sababu mambo ya kijingajinga huaga si nini, siyawezi. Sipendi kudhalilika. Lakini kwa kuwa tayari yule bwana na maslahi binafsi, ninavyohisi mimi sithibitishi, labda na maslahi binafsi kwa mwendelezo wa kuwepo Simba, ndicho kinachomfanya yule bwana anakuwa hivi. Lakini ndugu waandishi wa habari, wapenzi wenzangu, viongozi wa matawi, nataka niwaambie kitu kimoja. Kuna muda tunakwenda tunamtoa mwenyekiti wetu kafara, lakini nyuma ya mwenyekiti kuna watu wengine muhimu, na tukiulizwa sisi tunawapenda sana watu, tunawapenda kupita maelezo, lakini hawa nao wako kwenye sehemu ya kuhujumu Simba bila sisi kukubali. Na hata mtu ukimwambia sasa hivi, ukimtajia na jina kwamba fulani sio mwema kwenye Simba, tena yeye anaweza, yeye ndio kama mlikuwa ni marafiki mkauvunja urafiki. Lakini dawa iliyopo ya Simba ili iweze kurudi kwenye nchi ya ahadi, naungana na bwana Dr. Mo kusema kwamba viongozi waliokuwepo wajitathmini. Sisemi wajiuzulu, kwa sababu Watanzania asili ya kujiuzulu hatuna. Hatujawahi kuwa na asili ya kujiuzulu, sio kwenye michezo mpaka kwenye siasa. Lakini warudi wajitathmini, wagundue kwamba wanachotendea Simba imefika mwisho, watu hawawezi kuvumilia tena. Labda wanataka waone damu ya mtu imetoka, ndipo wataamini kwamba wana Simba wamefikia mwisho. Kwa nini tumefika hapa? Narudia tena, kwa nini tumefika hapa? Nakumbuka kuna kipindi, sikumbukagi viongozi sana, walikuwa viongozi wa Simba, ikatokea Yanga kutuletea mambo ya ajabu. Watu walipiga simu wakaidi kwenda kuchoma nyumba ya mtu kama hatajiuzulu.
Chunga.
Alikuwa Juma Salum eh?
Besa.
Watu waliahidi kwenda kuchoma ile nyumba endapo hawatojiuzulu. Natumai Juma Salum akupiga 3-2. Kabla za kufika nyumbani alitangaza kwamba jamani, nimeachia. Hata mzee wetu Dalali yalishamkuta haya.
Hassan Dalali.
Lakini viongozi wa sasa hivi wameshapitia siasa. Unajua hakuna mtu mjanja sana kama mwanasiasa.
Mwanasiasa ana akili iliyopitiliza. Wameamua sasa kucheza na akili za wenzetu, za kwetu. Huyu achanganishwe na huyu, huyu achanganishwe na huyu, huyu aleposhwe huku, huyu aleposhwe huku. Mwisho wa siku hatuna kauli moja. Simba inashindwa kufika hatua kwa sababu haina kauli moja. Napenda niseme hata sisi tuliokuwa hapa, wako wengine tutakuwa tumekaa hapa kinafiki. Wako wengine tutakuwa tumekaa hapa kinafiki. Baada ya hichi kikao wanakwenda kupeleka habari kwamba mimi mzee, mimi nilikwenda pale kuwasikiliza, wanataka wanasema nini. Tayari siri zote zinakuwa zimepotea. Kwa nini? Masilahi wapenzi wanachama wa Simba tumekuwa na tabia ya kupenda masilahi binafsi kuliko maslahi ya timu. Nakumbuka bwana alishafungiwaga kwa ajili ya kuipigania timu, hakuna aliyemsaidia. Matokeo yake mitandao, magurupu yalijaa mambo mengi ya kumsakama huyu bwana, kumuona kwamba anakurupuka. Sawa, kila binadamu ana mapungufu yake, lakini je, tumejipanga vipi wapenzi wa Simba kuifia Simba, kuipigania Simba? Hatujajipanga. Sababu tumekuwa na kauli zisizokuwa ni moja. Unajua Yanga wana kitu kimoja ambacho wamekijenga miaka nenda miaka rudi, tangu nimeanza kuipenda Simba miaka 70. Yanga wana kitu kinaitwa msimamo. Haijalishi una hela, haijalishi una hela. Wao wakiweka msimamo wa ndio ni ndio. Lakini Simba tumekosa msimamo. Kuna mtu alinioji akaniuliza, unajifunza nini kutokea kwa Yanga? Ni kama mimi sina cha kujifunza kwa Yanga. Nitakwenda kuchukua nini kwa Yanga nikilete Simba kikubalike? Yanga ni watu wa msimamo. Je, utaleta msimamo Simba watu wakuelewe? Au Simba ni watu wasiokuwa na msimamo? Utapeleka legelege yako Yanga watu wakakuelewa?